Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali, kama mnavyofahamu, mkutano huu unafanyika wakati dunia na jumuiya yetu inaendelea kukabiliwa na janga kubwa la ugonjwa wa COVID-19. Janga hili, mbali na kuteteresha mifumo yetu ya afya, limekatisha uhai wa watu wengi, na kila siku takwimu za maambukizi mapya na vifo zimekwenda kuongezeka. Njia moja kubwa ya kukabiliana na ugonjwa huu ni kuhakikisha wananchi wetu wanapata chanjo. Sisi Waswahili tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Nitumie jukwaa hili kuwashukuru wadau wa huduma za afya na maendeleo kwa misaada ya chanjo wanayotupatia, kwa kuwa kuwa na chanjo kunapunguza athari ya maumivu, lakini pia kupunguza vifo vinavyotokana na janga hili. Hivyo basi mahitaji ya chanjo bado ni makubwa na hatuna budi kuendelea kuongeza jitihada katika upatikanaji wa chanjo na pia kuzishawishi kampuni zinazozalisha chanjo kuridhia kutoa vibali na teknolojia ili kuruhusu chanjo hizo kuzalishwa sehemu nyingine duniani ili kukidhi mahitaji yaliyopo. Nchi zetu pia hazina budi kuendelea kushirikiana katika kujengeana uwezo, sio tu wa kuzalisha chanjo bali pia dawa, vifaa tiba na vitendanishi, kama alivyoeleza dada yetu Vero Songwe wakati akitoa hotuba yake. Tanzania itaendelea kuwa mwanachama mwaminifu na mwadilifu wa jumuiya hii. Tutaendelea kushirikiana na nchi zote wanachama katika kusukuma mbele ajenda ya utangamano, kushughulikia changamoto nilizozitaja na pia kutekeleza mipango na mikakati mbalimbali ya maendeleo ikiwemo SADC Vision 2050, the Regional Indicative Strategic Development Plan na pia the SADC Industrialization Strategy and Roadmap. Tanzania ni miongoni mwa waasisi wa jumuiya hii. Tumeshiriki katika kuanzisha, hivyo tunatambua umuhimu na manufaa yake. Kwa maana hiyo, Tanzania mlioizoea itaendelea kuwa mshiriki mwema na wa kutegemewa katika jumuiya yetu.